Naam, karibuni sana katika channel yetu ya Wanahabari Vijana TV. Leo tukiwa katika maeneo haya ya fukwe za Buyu. Langu jina naitwa Hamisi Alhamisi, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Na moja kwa moja basi leo tupo na Zanka, wao wakihakikisha kwamba usafi huu unaendelea vizuri. Huu ni mwanzo tu wa Zanka, au ni Zanzibar Climate Change Alliance. Wao wanahakikisha kwamba tunaendelea kufanya usafi huu katika fukwe hizi. Endelea basi kuwa nami, lakini usisahau kulike pamoja na kusubscribe channel yetu Wanahabari Vijana Zanzibar ili kukuletea habari chanya. Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, sasa tupo katika maendeleo ya usafi huu katika eneo hili la fukwe hizi za Buyu, yani hapa ni pwani. Kama ambavyo tunaweza kuona tayari usafi huu unaendelea vizuri sana. Tayari taka zimeshaweza kukusanywa katika eneo hili maalum ambalo limeweza kutengwa, na kama tunavyoona watu wanaendelea kufanya kazi vizuri sana, na hata nyuma yangu pia kuna watu wengi sana ambao wanaendelea kufanya kazi hizi za kukusanya hizi taka ngumu, hususan kama tunavyoona taka nyingi ambazo zimeweza kukusanywa hapa ni miongoni mwa taka ambazo bahari haiwezi kuzitoa zaidi ya sisi kama na wengine ambao wanaendelea kufanya usafi huu. Tunaona kuna maplastiki na vitu mbalimbali ambavyo kama hivi vinashindwa kuoza katika maji, ndio maana sasa vinaletwa nje kwa ajili ya kuweza kuwekwa sehemu maalum. Na nikwambie tu hii imekuwa ni miongoni mwa maendeleo ama maendelevu ambayo yanaendelea kufanyika hasa katika hii usafi hub. Leo katika fukwe za Buyu tutaona kuna taka nyingi ambazo zitakusanywa, hususan taka hizi za maplastiki, tukiangalia machupa pamoja na viatu ambavyo vinashindwa kuoza katika bahari. Na nikwambie tu usiache kulike pamoja na kusubscribe channel yetu Wanahabari Vijana TV kwa habari chanya. Mariam, habari ya muda huu?
Nzuri.
Unajisikiaje leo kuwepo katika maeneo haya na kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Wanahabari Vijana Zanzibar kwa ajili ya kuweza kufanya usafi katika fuko hii ya Buyu?
Kwa kweli najisikia faraja sana kwa sababu tukiangalia mazingira yetu ya Zanzibar, hasa hizi sehemu za baharini ni chafu sana. Watu wanatupa takataka hizi za plastic, pampers ambazo ni hatari kwa viumbe hai wa baharini. Kwa hivyo najisikia faraja sana kwa sababu mazingira hapo katika nafsi yangu na ni miongoni mwa hobi zangu katika usafi wa mazingira.
Naam, huyu ni Mariam, yeye amezungumzia hobi ya maisha yake. Kila mmoja ana hobi, lakini je, yeye umemsikia vya kutosha kwamba hii ni hobi yake kuweka mazingira safi? Lakini bado tuna maswala ya kuweza kumuuliza Mariam. Mariam, wewe labda tuambie na uambie watazamaji wa Wanahabari Vijana Zanzibar kwamba ni kitu gani ambacho wewe unajivunia zaidi hususan ukiona mazingira haya ya bahari ama fuku hizi zikiwa safi?
Kusema ukweli, kwa sababu unajua sisi binadamu pia tunategemea viumbe wa baharini. Kwa mfano kama samaki, kila siku tunategemea. Kwa hiyo naona kwamba ni faraja ikiwa kama sisi wanaharakati wa mazingira, wadau wa mazingira, siku moja itakapotokea kwamba tunasema leo tunaenda kufanya usafi sehemu fulani ya bahari, ni kwamba na wewe upo katika miongoni mwa kusaidia jamii au kusaidia serikali katika kutatua hii hali ya uchafu wa mazingira, kwa sababu tukiangalia mazingira ni muhimu sana kwa viumbe hai na kwetu, kwa sababu sisi tunategemea mazingira, lakini pia mazingira yanatutegemea sisi ili nayo yaweze kuweka vizuri. Kwa mfano kama tukiangalia hii mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo pia yanasababishwa pia na hizi bahari zikiwa chafu, pia inakuwa ni hatarishi sana kusema ukweli. Kwa hiyo najisikia faraja sana kushiriki katika hii leo hii activity ya usafi hapa katika maeneo haya ya Buyu.
Sawa Mariam, tuangalie hapa katika swala zima la wanajamii na wao sasa. Je, labda unawashauri nini wanajamii wao katika swala zima la kuweza kutunza mazingira haya ya fukwe kwa vizazi vinavyokuja?
Kwa kweli nawashauri wanajamii kwamba ni tuweke mazingira safi, kwa sababu leo tulivyokuja huku, yani nimekuta na pampers nyingi, yani najiuliza mtu anaanzaje kutupa pampers huku? Hivi majaa hamna maeneo ya huku? Lakini labda jingine nikasema kwamba labda watu kutokana na ufinyu wa elimu, labda watu hawana elimu juu ya haya mazingira, labda juu ya umuhimu wa bahari, juu ya umuhimu labda viumbe hai na mazingira kiujumla. Kwa hiyo nashangaa nakuta, unajua kuna taka nyingine unajiuliza, yani mtu anatoka nyumbani huko anakuja kutupa pampers huku kwa sababu gani? Yani anategemea labda maji yakija atakomba, lakini kumbe ndo hatari zaidi, kwa sababu viumbe hai wakila zile plastics inakuwa ni hatari, na sisi pia tunategemea inakuwa ni hatari, ndio tunasababisha maradhi mbalimbali.
Naam, hatimaye tumekutana na mwenyekiti wa Zaka leo hapa Zanzibar Climate Change Alliance. Moja kwa moja basi yeye anakwenda kuzungumza ile kiundani zaidi, japo kwa uchache, lakini ataenda ndani zaidi kuzungumzia leo hii programu ya usafi hub. Mwenyekiti, habari yako?
Safi kabisa, vipi hali?
Mimi namshukuru Mungu, naona mambo yanaendelea kuwa mubashara zaidi katika fuko hizi za Buyu.
Hakika hakika.
Naam, hebu tupe kidogo kiuchache hii tuzungumzia Usafi Hub, tunazungumzia kitu gani?
Tunapozungumzia Usafi Hub tunakusudia ni program maalumu jumuishi kwa ajili ya kuweza kuwajumuisha wanaharakati mbalimbali, lakini pia vijana pamoja na taasisi za kiraia ambazo zimejiegemeza na zina ari ya kuweza kufanya usafi, lakini pia kutokomeza yale maeneo ambayo yatakuwa ni sugu katika masala ya majaa pamoja na takataka. Kwa hivyo katika programu hii ya Usafi Hub tuna maeneo 30 ambayo tumeya target kwa ajili ya kuweza kuyafanyia intervention au kuweza kuyafanyia masuluhisho, aidha ya kutokomeza majaa au ya kuweza kupanda miti au ya kuweza kuondosha tunasema hizi takataka ambazo zinakuwa zinapatikana katika hayo maeneo. Kwa hivyo eneo hili ambalo tuko leo hapa ni eneo la 4 katika maeneo 30 ambayo tumeamua kuweza kuyafanyia hizo interventions za kuweza kuondosha hizo takataka. Na eneo hili ni eneo la Buyu ambalo ni eneo la Buyu katika maeneo ya Pwani Pwani, na tumegundua kwamba katika tafiti ambayo tumefanya hapa tumegundua kwamba eneo hili linakumbwa na changamoto za matakataka, hasa matakataka ya plastic.
Na ninachokiamini mimi kwamba Zaka wao ni miongoni mwa watu ambao wanatoa elimu pia za kimazingira. Hebu tuambie basi kiuchache kabisa kwamba je, elimu ambayo mnaitoa jamii wanaipokeaje na ni elimu husika ama ni sahihi kwao?
Ni ukweli usiopingika kwamba sehemu yoyote kuna ile 50% ya mapokezi, lakini pia kuna 50% ya kutokupokewa vyema, right? Jamii tunaisema tunaiweka katika kiwango cha 50% ya kupokea taaluma ambayo tunaitoa, na kwa sababu tunajitahidi kuweza kutoa taaluma hii kupitia njia mbalimbali, ukiacha ya vyombo vya habari, lakini pia kupitia katika hizi shughuli ambazo tunazifanya huwa tunatumia muda wa kuweza kufikisha taaluma hii. Kwa hivyo mwamko wa jamii katika kuweza kupokea taaluma za usafishaji wa mazingira bado ipo 50 to 50. Na hii tunasema kwa mbele ya Mheshimiwa Rais, yeye anaweza kuiweka asilimia ya mwamko wa usafishaji na uwekaji wa mazingira katika nchi yetu, yeye anaweza kuweka 25%, kwa sababu naamini kama anavyoamini yeye Mheshimiwa Rais kwamba bado Zanzibar hatujafikia hatua ya kuweza kuisafisha Zanzibar yetu inavyotakikana. Kwa hivyo juhudi inatakikana kuweza kuwekwa hasa na jamii kuweza kufahamu kwamba kuna umuhimu mkubwa na kuna uhusiano mkubwa baina ya maendeleo na uwekwaji wa mazingira safi na salama. Kwa sababu kwa mfano kama hapa leo tupo katika maeneo ya bichi, ukiuliza kwa nini tunafanya huu usafi, kwa sababu tunaamini upatikanaji wa samaki, mazalia ya samaki kama hayajaweza kufanyiwa usafi hayataweza kuzalishwa vizuri, na species nyingi za samaki zinaweza zikakimbilia katika maeneo ya bahari kubwa, ambako sasa kwa wavuvi wetu hawa si rahisi kuweza kufikia kule, na kama si rahisi kufikia kule kuweza kuwavua wale samaki, maana yake ndio tunasema hilo litaweza kupelekea uhaba wa kuweza kupatikana samaki kwa jamii. Kwa hivyo kuna uhusiano mkubwa sana wa jamii kuamka, kupata taaluma, lakini pia kushiriki katika hizi harakati ambazo zinaanzishwa aidha za kiserikali au za kitaasisi binafsi, lakini pia zinatakikana ziwe ni harakati za jamii pamoja na taifa kiujumla.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mwenyekiti kutoka Zaka. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanahakikisha kwamba programu hizi kupitia taasisi ya Zaka, yani Zanzibar Climate Change Alliance, zinakwenda vizuri sana. Mimi ni kusihi tu usiache kulike pamoja na kusubscribe channel yetu Wanahabari Vijana TV kwa habari channel. Langu jina naitwa Hamisi Ali Hamisi, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Nikutakie siku njema na kwaheri.